Wizara ya Afya itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa kisekta katika kuhakikisha huduma za afya zinatolewa nchini zinapatikana karibu na wananchi kwa ubora wa hali ya juu. Hayo yamesemwa na Naibu Katibu Mkuu Dr. Grace Magembe jijini Dodoma wakati wa kikao cha kisekta kilichoandaliwa na Wizara ya Afya kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo wanaofanya kazi na Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Elimu. Dr. Magembe amesema lengo la kikao hicho ni kutoa taarifa ya utekelezaji wa afua mbalimbali za afya iliyofanyika sambamba na kupanga mipango kwa pamoja ya kuendelea kuboresha huduma za afya. Hapa Naibu Katibu Mkuu Dr. Grace Magembe anazungumzia kwa undani zaidi.
Naitwa Dr. Grace Magembe, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Afya. Tumefanya kikao ambacho kimeandaliwa na Wizara ya Afya, kikao cha kisekta. Kikao hiki kimeleta sekta nyingine zote ambazo zinafanya kazi na afya, ikiwemo elimu, kilimo na sekta nyingine, lakini pia Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini kikubwa tumefanya kikao hiki na wadau wetu wa maendeleo, mashirika ya kimataifa na wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi na sekta ya afya. Mambo makubwa ambayo yalikuwa yanafanyika kwa kikao hiki, cha kwanza kabisa tulikuwa tunatoa taarifa ya utekelezaji. Sekta ya afya inao utaratibu ambapo tunapanga mipango pamoja na wadau, tunatekeleza pamoja, na sisi kama serikali, kwa sababu ndio wasimamizi wakubwa, tunawajibika kutoa mrejesho yale ambayo tulikubaliana kwamba tutatekeleza yamefikia wapi. Kwa hiyo tumeweza kuonyesha utekelezaji wa afua mbalimbali za afya ikiwemo eneo la mama na mtoto, lakini pia magonjwa yasiyo kuambukiza, magonjwa ya kuambukiza, ujenzi mbalimbali wa miundombinu ya afya na hasa afya ya msingi na maeneo mengine. Kitu gani tulipanga, tulichoweza kutekeleza, lakini maeneo gani ambayo hatukuweza kufanya vizuri na mikakati gani ya serikali iliyopo katika kufanya vizuri. Lakini pia tumeweza kuongea nao vipaumbele vya serikali kwenye sekta ya afya. Swala la upatikanaji wa watumishi wa kutosha katika vituo vyote, hasa vituo vya afya ya msingi, lakini swala la upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika maeneo yote, lakini pia swala zima sasa la kupata watumishi ambao vile vituo vyote ambavyo serikali imejenga sasa, vingine vimeshaanza kufanya kazi, vingine bado vinasubiri vifaa pamoja na wataalam. Kwa hiyo ni maeneo yote hayo tumeweza kuongea nao. Lakini pia tumeongea nao maeneo ya kufikisha huduma chini kabisa kule kwa wananchi, hasa huduma za kibingwa. Mtaona kwamba kwa kipindi hiki Mheshimiwa Rais alituwezesha vifaa vingi sana. Tumeweza kununua vifaa vingi. Vifaa hivyo tumevishusha kule chini. Sasa baada ya kuvishusha kunahitajika wataalam kwenda kuwajengea uwezo wataalamu wetu walioko kwenye vituo kule vya afya ya msingi. Kwa hiyo tumeongea pia na masuala hayo, namna gani tutaweza kuyatekeleza. Lakini pia tumeweza kuongea nao kuhusiana na bajeti yetu ambayo tunakwenda sasa kuiwasilisha, bajeti yetu ya 23/24, maeneo ambayo tumeyaweka vipaumbele, na wao pia wametupa mawazo yao. Sasa baada ya kikao hiki ambacho leo kilikuwa ni kikao cha kitaalamu, kinaitwa technical meeting, ni kikao cha kitaalamu kabisa. Baada ya kikao hiki sasa kinakuja sasa ile policy forum, kikao sasa cha kisera ambacho hiki kitakuwa kinaendeshwa au kinasimamiwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwa kushirikiana na waziri mwenzake wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Angela Kairuki. Kwa sasa hiki kitakuwa ni kikao kingine, na hawa wadau sasa watakuja kupata sasa maelekezo ya kisekta, maelekezo ya nchi, ili na wao sasa waweze kujipanga kutekeleza pamoja kwa kuangalia vipaumbele ambavyo sasa nchi inaelekea. Kwa hiyo kimekuwa ni kikao kizuri, na kwa kweli wenzetu wamepokea vizuri sana na wameshukuru sana ushirikiano ambao serikali inawapa na kuwashirikisha katika kupanga, kutekeleza na pamoja na kufuatilia. Kwa kweli baada ya kikao hiki Watanzania kikubwa watarajie uboreshaji wa huduma za afya, kwa sababu hicho ndio kitu kikubwa sasa kilichoko mbele yetu kama sekta ya afya, kwamba tumejenga, tumenunua vifaa, tumefanya kila kitu na tunaendelea kufanya hayo, lakini hayo yote lazima yaende sambamba na uboreshaji wa huduma za afya, kupunguza vifo na ulemavu, kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana, vifaa tiba vinapatikana, vitendanishi vinapatikana, wananchi wanasikilizwa kwa wakati, tunapunguza muda wa kusubiri kwenye mahospitali wakati wananchi wanakuja kupata huduma. Kwa hiyo yote haya Watanzania wayatarajie, kwa sababu ndio mambo ambayo tumekaa tunayajadili, ni namna gani tutakwenda kuyaboresha ili tuweze kutoa huduma ambazo zinawanufaisha na kuwafurahisha wananchi wetu.